I will teach you why the devil is fearing sacrifices. Kwa nini shetani anaogopa dhabihu? Kwa nini shetani huwa anaogopa dhabihu? Why devil he is fearing sacrifices? Kwa nini anaogopa sadaka? And the work of sacrifices. Why he is fearing sacrifices? Wale wanaomba sana but they change nothing. Watu wanaweza omba sana lakini hawawezi. Wafungulie data tuende kwa nini ndio mchee hiyo injili. Fungueni simu zenu. Naona akia ya bwana yake ameanza saa hii. Fungueni mambo yetu mna like hapo kwa YouTube. Kwa YouTube naona hamuendi huko. Ile ya unabii tu ndio imefikisha watu 1.6 I think. Lakini hii ya wiki hii, lakini ya wiki hii haijaisha. But kuna watu 10 na kitu hawajua tuko kwa YouTube. Endeni kwa Apostle Silas Atheru, mtafuta YouTube. Hapo mnaanza mnaangalia mambo yetu ndio ikipata ndio dunia ipate kuangalia, na tutaanza kuweka yale Mungu anatutumia kufanya hivi karibuni, na hatuweki kwa sababu ya wacha tuhamie nyumba ile ingine, tutaanza kutumia technology. Thank you. God bless you. Viewers, God bless you in the name of Jesus. Why? Devil is fearing sacrifices. Kwa nini shetani anaogopa sadaka? Kwa nini anaogopa dhabihu? Kwa nini aogope sacrifices? And he is trying by all means. Alipo ambiwa wana wa Israeli waende, aliachilia watu waende, aliachilia wanaume waende. Sikizeni vizuri, aliachilia wanaume waende, jambo la kwanza. Jambo la pili, akaachilia, alipopigwa sana, akaachilia wake na watoto. Kitu ya mwisho yenye alikataa nayo, yeye alikataa nayo akakwama nayo ni vitu, because of sacrifices. Alikwama na hiyo na akasema hiyo siwezi achilia hiyo. Alisema hiyo hiyo, endeni, enendeni mkaabudu vile mnasema, enendeni mkafanye vile mnasema, enendeni. Kwanza aliachilia wanaume, wanaume ndiye aliachilia kwanza, akasema wanaume endeni, lakini mkienda wacheni familia zenu. Wanaume wakaenda, yaani wanaume kwa kiroho wakaachiliwa na wakaenda kwa kiroho, because spiritual alikuwa anafanya hayo mambo. Sasa ukiachiliwa ndani ya roho unaachiliwa hapo. Sasa walipoachiliwa ndani ya roho wakawacha kama wameachiliwa, amekubali. Sikizeni, maana wakati alikubali wanaume waende spiritually, he loosed them, yaani aliwaachilia kiroho, aliachilia wanaume, aliachilia wanaume. So wakati una demand na aseme nimekubali, kwa hivyo amekubali hapo, hata kama hamjatoka spiritually umeachiliwa. Kwa hivyo wanaume waliachiliwa, wakaachiliwa kuwa wa kwanza. Sasa wakabaki wake na watoto. Naye alipopinywa akasema tena, hata wana wanawake na watoto enendeni, na hao wakawaachilia spiritually. Hata kama hawakuwa wametoka, walikuwa wameachiliwa. Sasa hapa kwa vitu ndiye alikwama, akasema pesa hamtapata, ng'ombe hamtaenda nazo, amuenda vitu, wacheni hapa, enendeni mkaabudu Mungu vile mnasema, but leave your livestock here. Praise be to God. Because he was fearing those people, if they will pray with the sacrifices, they will touch heaven. God himself will intervene. That's why he was fearing. Alikuwa anawaachilia waende wakaabudu, but muwe mnaabudu empty handed, muabudu bila matendo, abuduni bila matendo. Anaachilia watu waabudu bila matendo. Ndio unaona ni hao, endeni, na wakaenda, ndio wakaenda kiroho, wakaenda kama wameachiliwa, lakini hatuna mali. Na wao wakasema, at 20 we demand our livestock, we demand our property, because we will use some to worship the Lord our God. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yes. Why he is fearing sacrifices? Let us read the Bible. Let us read the Bible. Hallelujah. Exodus chapter 7, verse 14 to 18. Exodus chapter 7, verse 14 to 18. Exodus chapter 7, verse 14 to 18. Twende. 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 Kama kuna kitu shetani anaogopa huku duniani ni man of sacrifices. Those who pray with the sacrifices, devil do fear them because God himself anakuja haraka kwa upesi tena. That's why aliachilia watu, endeni mkaombe bure. Endeni muombe, na mkiomba ombeni bure. Don't act. Msiabudu Mungu na vitu vyenu, muabudu na mili yenu, lakini no action. Unajua action is a spirit. Is a? Yaani tendo ni roho. Na tendo unapotenda tendo inabaki na picha yako. That's why he fear that. It is non-stop prayer. Yaani maombi bila kusimama. When you sacrifice, wakati mtu anatoa sacrifice, it is non-stop prayer. Yaani maombi ambayo yasimami, maombi ambayo yanasimami, ka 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 pa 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 pa. Kila siku inaongea hiyo. If you offer acceptable sacrifice, kama unatoa sadaka inayokubalika, hiyo ni maombi ambayo hayasimami. You cannot stop that prayer. I can say, be keep quiet. Wewe unatulia, lakini you cannot say keep quiet to the sacrifice. Am I talking to somebody here? Huwezi ambia maombi ya sacrifice ambayo imechoma hapa, eti tulia. Huwezi tulia, but unaweza tulizwa wewe ukiwa unaomba na unapigwa, unaondoka hapo. Unaomba hata siafu inatokelezea hapo. Unaomba hata unatumia kitu ya kukuuma. Lakini when you offer sacrifice, nothing can touch sacrifice. That's why hata wakati huyu mwanaume alienda kulaani Balaam, alienda kulaani Israeli, alisema sacrifice itolewe because nothing can touch sacrifice. It is power. Malaika ndiye anakuja hapa, take care of it. In the Bible. Mtu aseme hallelujah.
Yes.
Mtu aseme hallelujah. Kama uko hapa sema hallelujah.
Yes. Biblia ndani ya Kuuma 7 mstari wa 14 mwaka 18. Mwathani nawe arera Musa atiri, nkoro ya Firauni ni ndito muno, naregete kurekeria antu beta. Rokera Firauni rũciũ rũkĩrĩ ũkamũtirime etete muro. Nawe nĩ bwega ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani Mũrungu wa Ibirania nĩwe wantũma kĩrĩ gwe. Nawe auga atĩrĩ, rekeria antu bakwa bete bakambatĩkĩre bũrĩ-inĩ. Nawe mwanka nandĩ ũtĩraigua ũntũ bũu ũbwĩtĩkia. Mwathani arauga, ũntũ bwa bũũ ũkamenya atĩ niĩ nĩ Mwathani atĩrĩ, nkaringa rũũjĩ rwa muro na rũturo rũrũ ndĩ naru njara, naru rũkagaruka rwetharike. 18 Na makũjũ jarĩa jarĩ rũũjĩ-inĩ jagakua, na rũũjĩ naru rũkanunka, na antũ ba Misiri bakathũraga mũno kũnyua rũũjĩ rũrĩa rũtaĩtwe muro jũu. Amen.
Haya. Thank you, have a seat. Father, bless your word in Jesus' name. English, tusikize hapo. Tusikizeni hapo.
I read the book of Exodus, chapter 7, verse 14 to 18. Verse 14.
Verse 14.
Then the Lord said to Moses,
The Lord said to Mungu akamwambia Musa,
Pharaoh's heart is unyielding.
Yaani moyo wa Farao ni ngumu sana.
He refuses to let the people go.
Amekataa watu watoke. Amekataa watu watoke, hataki watoke, amekataa.
Verse 15.
Verse 15.
Go to Pharaoh in the morning as he goes out to the water.
Wait on the bank of the Nile to meet him, and take in your hand the staff that was changed into a snake.
Haya, akamwambia enda. Pharaoh yaani amezoea sana miungu yake ni ya maji, anaenda kuabudu miungu yake ya bahari. Bahari ndiyo anaenda. Hiyo ndio inaitwa majini. Nini? Ndio inaitwa nini? Kwa hiyo Farao alikuwa mtu wa majini. Sasa akaambiwa enda, kabla ya enda, maana watu wa majini wanapenda sana kukaa karibu na wanaenda kuabudu kwa bahari. Watu wa majini lazima atani aende kwa bahari, atani aende kwa bahari. Mtu wa majini lazima atani aende kwa bahari. Hata kama mnamuona hapa, wanaenda baharini ndio wanakutana na Lucifer kule. Usione mtu wa majini unaona kama mtu kidogo, wanakutana na Lucifer kwa bahari. So wanaambiwa sasa, kabla yaenda kwa bahari, kabla yaenda kwa bahari, sasa amka, mngojee, mngojee yeye kabla ya abudu miungu yake, kwa sababu huyo mtu akiabudu miungu yake hatasikia hata sauti na hautamuona, utakuta yeye na atakuwa mkali sana, maana atakuwa na nguvu zingine. So time yeye enda asubuhi kabla yaenda kwa hiyo maji, aenda kwa bahari. Praise be to God.
Verse 16.
Verse 16.
Then say to him, the Lord, the God of the Hebrews, has sent me to say to you, let my people go, so that they may worship me in the desert.
Sasa akamwambia enda mwambie awacha watu wangu waende ili wachukue safari wakaniabudu pale jangwani. Wachukue safari wakaniabudu pale jangwani. Praise be to God.
But until now, you have not listened.
Mpaka sasa ayasikia, mpaka sasa ayasikia aachilie watu wangu waende mpaka sasa.
Verse 17.
Verse 17.
This is what the Lord says. By this you will know that I am the Lord. With the staff that is in my hand, I will strike the water of the Nile, and it will be changed into blood.
Endelea.
Verse 18.
Verse 18.
The fish in the Nile will die, and the river will stink. The Egyptians will not be able to drink its water. Amen.
Thank you, have a seat. Sasa kwa sababu Farao amekataa, maji yataharibiwa ya Misri, na kila mtu kule atajihisi hiyo maji yananuka na hata kunywa, na samaki wote watakufa. Kwa sababu gani? Yeye amekataa watu wa Mungu waende, amekataa watu wa Mungu waende, so amewakataa waende. Inafika wakati akubali waende, anakataa waende, yaani watu waachiliwe, watu wa Mungu wakae wakuwa wafungwa, wakae maisha ya ufungwa. Unajua wewe maybe unakuja kanisani lakini wewe ni mfungwa, maana you are not free to do whatever you demand. Chochote unahitaji ufanyi, chochote unataka ufanyi, you are in the jail. Wewe uko jela saa hii na umefungwa kwa sababu haufanyi cha unataka, unakandamizwa. Kama unakandamizwa, wewe you are in the prison right now as we talk, you are in the prison. Na yule amekataa ni yule adui shetani anakataa wewe usiende. Praise be to God. You need somebody. Unahitaji mtu wa kuhitaji wewe akutoe mahali ulipo in the name of Jesus Christ. And I believe God today you will come out there in the name of Jesus Christ. Mahali umekwamia utatoka hapo leo in the name of Jesus. Why can't you say good amen? Why can't you say good amen? Why can't you say good amen? Let us see the Bible chapter 8 verse 5 to 8. Chapter 8 verse Exodus chapter 8 verse 5 to 8. I'm about to say something.
Uma weu inde 8 mstari wa 5 mwanka 8. Mwathani arera Musa atĩrĩ, ĩra Aroni ũyũ, tambũrũkia njara yaku ũrĩkĩre rũkiro rwaku igũrũ rĩa rũũjĩ na igũrũ rĩa mĩuki na igũrũ rĩa maria, ũtũme biũra biuma ku biite bikojũre nthĩ yonthe ya Misiri. Aroni nawe aratambũrũkia njara yawe igũrũ rĩa ndũũĩ ciothe cia Misiri, biũra birauma ku birojũra nthĩ yonthe ya Misiri.
Kabisa.
Aga barathithia o ta ũu na ũgaa bwao, nabo bararete biũra nthĩ ya Misiri.
Ya, wakaongeza shida.
Igita riu Firauni areeta Musa na Aroni arabera atĩrĩ, rombeni Mwathani arite biũra bibi kĩrĩ ni na abirite kĩrĩ antũ bakwa, na ni nkarekeria antũ baku bete nĩkenda beta kũritĩra Mwathani kĩgongwana. Amen.
Aya, thank you, Abesi. English.
Exodus chapter 8, verse 5 to 8, verse 5.
Verse 5.
Then the Lord said to Moses, Tell Aaron, stretch out your hand with your staff over the streams and canals and ponds, and make frogs come up on the land of Egypt. Verse 6.
Verse 6.
So Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frogs came up and covered the land. Verse 7.
Verse 7.
But the magicians did the same things.
But the magicians did the same things. Sasa Musa alikuwa anafikiria hata majini, wachawi, waganga hawawezi fanya hivyo, lakini nashukuru Mungu maana walipofanya hivyo they are helping, wanasaidia. Kumbe hata wao walipoona Musa kumejaa frogs, zimejaa kila mahali, sura zimejaa kila mahali. Sasa na wao wakaongeza. Sasa kumbe yani walikuwa wanafikiria hata sisi wala na wao, kumbe wanatest nguvu zao, hata wao wanafanya shida ziongezeke kwao. Praise be to God. Walikuwa wanafanya wanasema hata sisi tunaweza fanya hivi, yani ndio watese Waisraeli, kumbe shida zinaongezeka kwao. Praise be to God. Na kwa Israeli hakuna hata frogs moja ilikuwa. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Hebu sikiza, sema hapo.
Did the same things by their secret hearts. They also made frogs come up on the land of Egypt. Verse 8.
Verse 8.
Pharaoh summoned Moses and Aaron
Paulo akamuita Musa na Haron, akasema,
and said, Pray to the Lord to take the frogs away from me
ombeni Mungu atoe hizi frogs kwangu,
and my people,
na kwa watu wangu,
and I will let your people to go offer sacrifices to the Lord.
na nitaachilia watu waende wakatolee Mungu hizo sadaka.
Amen.
Thank you, Abesi. Let me read another verse here. I want to finish with this one. To show you this. Exodus chapter 8, verse 25 to 28. Hiyo ndio nataka kumalizia nayo. I want to show you why he is refusing this.
Yes.
Listen.
18 mstari wa 25 mpaka 28. Firauni areta Musa na Aroni arabera atĩrĩ, thiĩni bũkaritĩre Mũrungu wenu kĩgongwana bũrĩ nthĩgũrũ o ĩjĩ. Musa nawe arauga atĩrĩ, gũtiagĩra tũthithia ũu, nĩ ũntũ tũkaritĩra Mũrungu wetu igongwana bia nyomo inthinje iria sorry. Musa nawe arauga atĩrĩ, gũtiagĩra tũthithia ũu nĩ ũntũ tũkaritĩra Mũrungu wetu igongwana bia nyomo inthinje iria ithwĩrwe mũno nĩ antũ ba Misiri. Ka tũkarita igongwana bia nyomo ithenji iria ithwĩrwe nĩ antũ ba Misiri bagĩtuonaga anga batitũraga na maiga. Ka tũgeeta rũgendo rwa ntukũ ithatũ bũrĩne tũkaritĩre Mwathani Mũrungu wetu igongwana tũkathithie o ũrĩa agatwatha tũthithie. Firauni nawe arauga, nkaburekeria narua bukaritĩre Mwathani Mũrungu wenu igongwana bũrĩne, ĩndĩ rĩ bũgeeta kũraja mũno na kinya ni bũndombere Mũrungu. Amen.
Thank you, Abesi. English.
Exodus chapter 8, verse 25 to 28. Verse 25. Then Pharaoh summoned Moses and Aaron and said, Go sacrifice to your God here in the land. Verse 26.
Verse 26.
But Moses said, That will not be right. The sacrifices we offer the Lord our God would be detestable to the Egyptians. And if we offer sacrifices that are detestable in their eyes, will they not stone us? But
27.
we must take a 3-day journey in the desert To offer sacrifices to the Lord our God as he commands us. Verse 28. Pharaoh said, I will let you go to offer sacrifices to the Lord your God in the desert. But
Sikia wakilalamika, they are trying to stone you, wanakupiga na mawe kwa sababu chenye umefanya wamekielewa na ukijua. So when you do that, they will try by all means to hinder you, ili usio ukawahi fanya hiyo kitu tena. Ndio unaona shetani anajaribu hiyo siri, ndiye aliwaambia msie toeni mkiwa hapa. Why? Anataka kuona kama mnafanya nini. Ndio akiona mnafanya nini, he will hinder your sacrifice. Ataenda kinyume na sadaka ya unatoa, ataenda kinyume chenye wewe unafanya, ataenda kinyume na chenye wewe utakuwa unafanya kwa nyumba ya Mungu. That's why wanasema ukifanya usiende mbali, na kama utatoa toa ukiwa hapa. Wakasema a hatuwezi fanya tukiwa hapa, hatuwezi abudu Mungu tukiwa hapa, kwa sababu watu wa Egypt, watu wa Misri wakituona watatuua na mawe, kwa sababu wao chenye tutafanya hakitawafurahisha, hakitawafurahisha hao watu. Hawafurahii Mungu akifanyiwa mambo mema, hawafurahii Mungu akitendewa matendo mema, hawafurahii tukichinja ng'ombe nzuri, hawafurahii tukitoa malaki ya pesa kanisani, hawafurahii tukifanya kitendo kizuri, hawafurahii. Maana wao wakiona wataanza kupiga na mawe. That's why you see wale wote wanajaribu kufanya hata kitu kizuri nyumba ya Mungu, hardly watu wa dunia hii, Egyptians, wale wako kanisani, hata na wao wanaanza kuwapiga na mawe. Praise be to God. Kuwapiga na mawe ni kuongea maneno ya kuwakwasa. Wakati mtu anaongea neno la kukwasa, hiyo ni kukupiga na mawe. Wakati mtu anakukriticize kwa chenye umefanya na imani yako, hiyo ni kukupiga na mawe. Ndio unaona unaambiwa hatutaki, we must take 3 days, yaani tuchukue siku 3 ndio tukaenda tukamtolea Mungu, ndio msisione. Hatutaki wa Misri waone. Na naye Farao akawaambia enendeni, lakini don't go far, msiende mbali. Praise be to God. Hataki waende mbali, ndio akaya anawaona, akaya anaangalia mnafanya nini. Mambo mengine ukiyafanya usitake yajulikane sana, maana ukifanya mambo yajulikane sana, ukifanya watu, ukijiexpose wewe mwenyewe kwa watu, hao ni masetani, watakugonga na mawe. Ndio unaona alikuwa anafichwa. Ukitaka kutoa sacrifice zako, hata watu wakikuuliza, hebu tuambie kweli ulitoa gari yao kanisani, waambie hiyo haikuwa kwa sababu gani? Na usemi wangu, you don't want those people to stone you. Wataona kwa mazao, maana wakati unafanya matendo yako watu they will start seeing fruit, maana chenye unafanya kwa siri Mungu anakifunua kupitia matunda, maana matunda lazima yaonekane. Mtu aseme haleluya. So many Christians wamekuwa wamestoniwa kwa yale mambo, wangekuwa mbali sana, wangekuwa wamefanikiwa sana. Hata vitu unafikiria hata kutoa kwa nyumba ya Mungu, mwingine anaongea wewe umekuwa mjinga, wewe umekuwa mjinga sana, siku hizi umerogwa, hata pasta amekuroga wewe, wewe umerogwa na kanisa, huwezi enda mbali, hiyo kanisa limekufanya maskini. Wanaanza kukupiga na mawe, maana wao ndio sosi yako ya kufilisika, wao ndio wanakupiga na mawe, wanakuua, wanaua biashara yako. Kwa sababu gani? Wao wanarusha mawe kwa sababu waliua siri zako, waliua chenye ulifanya. Unapofanya mambo yako, do those things, things of faith, you must do it in secret. Lazima uzifanye na siri, kwa sababu wengine watakustone. Wakati mwingine tulikuwa tunatoa kanisani, nilipotoa kuliko wengine wote, hata watu wetu walikuja kunipiga na mawe. Wewe umefanya mjinga na hiyo pasta, wewe umefanya na mjinga hiyo pasta. Kwa sababu gani? Wewe kila wakati unatoa atakufanya maskini. Niliwaambia mimi, waacheni na mimi, ninajua chenye ninafanya. Praise be to God. Ni nyinyi pelekeni sehemu kule mnapeleka. Mpaka wa leo, mpaka wa leo I am being on because I know the secret. Nilikataa kugongwa na mawe, maana nilijua saa hii hata nikitaka kufanya matendo yangu, sitaki hata pasta wenzangu wajue, sitaki hata watu wangu wajue, na maana najua nikifanya hayo mambo yataleta baraka. Praise be to God. So devil do fear sacrifices. Chenye sana naogopa ni sadaka. Ndiye alisema enendeni, enendeni, lakini wacheni vitu vyenu hapa. Tokeni, mtoke Misri, lakini muache utajiri wenu, kwa sababu mkiona pesa, mkiona dhahabu, mkiona ng'ombe zenu, mtatoa sadaka, na mkitoa sacrifices, hiyo maombi sitawezana nayo, maombi ya sadaka siwezani nayo. So sitaki mtoe hiyo, sitaki mtoe dhabihu, maana mkitoa dhabihu itaniumiza. So enendeni nyinyi, Endeni na wake zenu, endeni na watoto wenu, lakini waacheni, waacheni, waacheni vitu vyenu hapa. Praise be to God. Angalia hapa vile alisema. Hata kama alikuwa anasema, sikizeni. Sikizeni vile huyo mtu alisema. Chapter 10 verse 9. Soma kwa haraka.
Yes, 10 mstari wa 9. Musa arauga atĩrĩ, tũgeeta twinthe tũrĩ na nthaka cietu ona akũrũ betu na amwe na twana twetu twa tũĩnjĩ na twa tũkenye, na twĩte amwe na mbũri cietu ona ndĩthia cietu, nĩkwĩthĩrwo gũtĩrĩo tũtiagĩri nĩ gũthĩnjĩra Mwathani kĩathone kĩu gĩetu nawe. Verse 10. Yes.
Enda chapter 10 verse 24 26.
Yes, 10 weu 24 mpaka 26. Firauni areta Musa aramwĩra atĩrĩ, ciĩtĩreni bũkathĩkĩre Mwathani na kinya antũ benu baria beethĩ ibete, ĩndĩ mbũri cienu na mathiũ yenu biu bionthe nĩ bigare gũkũ.
Sikizeni.
Musa nawe aramwĩra arĩ, ĩndĩ rĩ, no mwanka ũtũnenkere gĩa kũrita igongwana amwe na mathiũ ja kũritwa igongwana bia gwagĩrua, nĩgetha twĩta kũritĩra Mwathani Mũrungu wetu igongwana. Na kinya ng'ombe tũgeta nacio, gũtĩ kinya nchang'ũrũ ĩmwe ĩgatigwa, nĩ ũntũ ĩu nĩcio ĩtũbatĩrĩtie nĩkenda twĩta kũritĩra Mwathani Mũrungu wetu nacio.
Ici tubatirĩtie ũthebi tukwenda ici tubatirĩtie icio batetwo ninto batetwo nĩ biai
Ninto bia kũrita Mũrungu.
bia gũthathaiya ũ Mũrungu. Devil fears sacrifices.
Ũntũ rĩ, tũtikumenya kinya nini rĩrĩa tukabatarua nĩyo tũkĩritĩra Mwathani igongwana, tiga o mwanka igita rĩrĩa tũkethĩrwa tũkinyĩte nao. Amen.
English. Sikizeni. Devil fears sacrifices. Na haogopi maombi ya kuomba kila siku, oh baba, lakini he fears, aliwaambia chapter 10. Tumesoma chapter 7, tumesoma chapter 8, tumesoma chapter 8. Lakini tumefika hapa, anasema enendeni, nimekubali. Hapo umefungua moyo. Nilikuwa nasuilia wanawake wenu, nilikuwa nasuilia watoto, nilikuwa nasuilia wanaume, lakini nimekubali. Enendeni. Lakini msiacheni sacrifices hapo. Sitaki muende, maana hapo mtatoa hiyo, mkitoa hiyo sadaka itakuwa threat kwake. Ndio naona nasema sitaki muwe na mali. Ndio naona Wakristo wengi hawana chochote, maana ilichukuliwa ndio wasiende na mali. Enendeni, lakini msiwe na kitu ya kutoa, because hiyo maombi ni very fast. Maana Mkristo akiwa maskini atabackslide. Mkristo kama hana chakula, hata akikuta vitu ya mtu ataiba. Maana huyo mtu amekaa kwa Mungu na ameomba na anasekelewa na yule mwingine. Kuna mtu anamsekelea pale, yule hayaokoka, anamuuliza yule Mungu naomba ako wapi? Sasa kweli najiuliza ako wapi? Kwa sababu gani? Alidanganywa, alidanganywa vitu vyake. You must know this. Devil fears sacrifices. Anaogopa watu wachukue sacrifices ama watoe sacrifice. Na maana wakitoa sacrifice hiyo, devil hawezi ijaa your sacrifice. Mtu asema haleluya. Unaweza ijakiwa wewe na unaweza fanyiwa yote, lakini sacrifice yako asiwezi ijakiwa. It is a spirit. Because sacrifice is a spirit. Sacrifice is a spirit. Jiulize ni aje Mungu anachukua, na Mungu hachukui vitu vya dunia hii, ina turn to be spirit. When man sacrifices before the Lord, that sacrifice turn into spirit. Inafanana na wewe, inachukua sura yako, inaanza kupanda mbinguni. That's why devil cannot hinder spirit. Spirit do fight spirit. Mtu aseme hallelujah. And the flesh do fight flesh. Mwili unapigana na mwili na roho anapigana na roho. That's why you see when man sacrifices before the Lord, that sacrifice turn and it took his spirit. Hiyo sacrifice inataja chukua, ndio shetani anasuilia mtu, watu wa Mungu wasi wanajua siri ya sacrifices. Na kama hawajui hiyo, they will be that way. Hakuna mtu atakayeenda, hakuna mtu atakayeshinda mwingine, mtakaa the same level. Praise be to God. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Unajua tukikaa kwa same level, tukiambiwa leteni ngiri hapa, hakuna mtu atakayepata. We are people of the same level. Hatufanani. Sasa chenye kinafanya watu hawachane, it is the power of the sacrifices. Ile kazi mtu anafanyia Mungu.
Ile kazi mwanadamu anafanyia Mungu. Devil fears sacrifices. Maana anajua mtu wa sacrifice automatically lazima atajirike, lazima ainuke, lazima awe mtu mkubwa. Ndiye anasuilia msipate sacrifices. Mko ready kupata sacrifices? Hebu sikia Kiingereza.
Exodus chapter 10 verse 9. Moses answered, "We will go with our young and old, with our sons and daughters, and with our flocks and herds, because we are to celebrate a festival to the Lord."
Amekubali watoto waende, amekubali kila kitu kiende, lakini amekataa mali, mali. Ndio muende mkiwa maskini. Sema nimekataa kwenda nikiwa maskini. Unajua wanawachaachilia watoto. Watoto wanafungwa mara nyingine, wanakataa kuingia, wanafungwa, wanakuwa si hata ukiwapata wanakuwa watu wabaya, mikora, wanakuwa hata wasaidii, wengine wanakuwa madevil worshiper, wengine wanatumiwa na njia mbaya, lakini hakuna mali. Praise be to God. Inafungwa, inashuhudiwa. Mtu asema haleluya.
Verse 24 to 26.
Verse 24.
Then Pharaoh summoned Moses and said, "Go worship the Lord. Even your women and children may go with you. Only leave your flocks and herds behind."
Yaani hiyo wacha kando. Vitu wacha kando, lakini endeni. Sasa muwe muhimu kiba hapa. Chachia Bwana, chachia Bwana, chachia Bwana. Hakuna kitu. Maana devil knows. Shetani anajua hawa watu wakiimba bure, without the sacrifices I will attack them. Hakuna kitu cha kuassist maombi yao, hakuna picha yao inachukua iende mbinguni. Hawa watu miili yao itaenda ilale nyumbani, wataenda walala ni watembelee usiku, but their spirit, roho sawa siyapanda mbinguni. Maana when one sacrifices, anapandisha roho yake mbinguni. Praise be to God. Mungu anakaa akimwangalia. So you must know devil is a liar, and kazi yake ni kuzuilia watu wasi wanatoa sacrifice. Ndiye anawanyima ndio muwe maskini. Maana mkijua hiyo siri mtainuka. Mtu asema haleluya. It's a very big secret na haijulikani na Wakristo na sio wengi wanajua.
Verse 25.
Verse 25.
But Moses said,
Musa akasema,
"You must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord our God."
akamwambia you must,
Lazima.
you must, ni lazima utukubali tuwe na sadaka, ni lazima utukubali twende na our sacrifices, maana hizo ndio tunaomba nazo.
Lazima.
We cannot pray without the sacrifices. Wakristo wanaomba maombi empty, wengine wanafunga mfungo empty. Kama utafunga mfungo empty, unaweza hata siku na ugonjwa, kwa sababu wewe unaomba and there is no assistance. Hakuna kitu ya kusikilia maombi yako. Praise be to God. You must pray with the sacrifices.
Amen.
Na ndipo akikunyima hiyo, umekwisha kwisha Mungu yako, umeisha. Mtu asema haleluya. Mtu asema haleluya.
Hallelujah. Verse 26. Our livestock too must go with us.
Our livestock too must go with us. Hata vitu vyetu lazima tuone navyo. Vya nini?
Not a hoof is to be left behind.
Hakuna chenye kitabaki.
We have to use some of them in worshiping the Lord our God.
We must use some of them to worship the Lord our God. Hiyo ndio tunatumia kumwabudu Bwana. So without it, no worship. So hatuwezi mwabudu empty, we will be attacked. Shetani anatupiga maana tunamwabudu empty. Tunakuja tunaimba ni bure, tunatoa jasho ni bure. Shetani haogopi hiyo, haogopi wimbo, haogopi ile kelele utapiga chini, anaogopa ni sacrifices. Ndio anaona anazuilia watu wasitoe sacrifices. Maana wakitoa watainuka. Praise be to God.
Amen.
Na anasuilia kila mtu, anafunga moyo wake. Wewe usiaye toa hiyo, na wao wanakuwa maskini. Na bado they are worshiping God. Ask yourself, where is God? Is he real? Yes, he's real. Why is not answering you? Kwa nini hakujibu? Because you are praying empty prayer. Unaomba maombi empty without assistance. Unaomba maombi empty. Hakuna mtu anakusaidia. Wewe hauyabaki kwa madhabahu. Wewe unaomba tu, ukienda nyumbani unaenda peke yako nyumbani. Sasa hapa unabaki hapa, Ukienda nyumbani, yaani hakuna mtu anabaki kwa madhabahu akiwa anasimama, maana Abel died. Abeli alikufa, lakini yeye sadaka zake hazikufi, bado zinaomba. Praise be to God. Yeye hakufi, yeye hakukufa, yeye mlisema alikufa na nyinyi mnakufa, lakini hata leo anaongea. Yeye anaongea, it is his sacrifices. Abeli alikufa. Bible inasema Abeli alikufa. Na alipokufa, even today he is talking. He is talking. Who is talking? Where is he? Where is he? And the Bible says he died. And even though he is talking, even right now, he is talking. Where is he? Wapi yeye? Na hata saa hii anaongea. It is his sacrifices. Praise be to God. Sadaka zake zinaongea. So when you are doing things of spirit, ukifanya mambo ya kiroho because it is faith, unafanya mambo ya kiroho inataka kuwa spirit. Keep on talking, keep on talking, keep on talking, keep on talking. Inaongea na kuongea na kuongea na kuongea. Who is talking on your behalf? Nani anaongea kwa niaba yako? Why picha yako iko wapi? Nini inachukua picha yako? Maana when you give something from your pocket, ukitolea Mungu sacrifice kutoka kwako, ukimtolea sacrifice kutoka kwako, itachukua picha yako na you keep on talking, keep on talking. Ndiye alisema msitoe kitu ambayo akikubaliki, maana hiyo itaongea, itagonga ianguke. Sasa ukitoa kitu kikikubalika, hiyo keep on talking, keep on talking, keep on talking. Hata ukikufa itaongelesha watoto wako. Ya Ibrahimu hata alipokufa saa hii inaongea, inaongea, maana iko hai. Ibrahimu hayuko hai, alikufa, lakini his sacrifice is talking, is talking, is talking, is talking, is talking, is talking, is talking. Hata jamii yake is talking. Mtoto wake zaliwa is talking. Huyu wa jamii ya Ibrahimu anangoja kubarikiwa, maana yeye baba yake alifanya kitu kizuri. Is talking, is talking, is talking. Baraka sianze na wewe na ipite kwa watoto wako na watoto watoto wako in the name of Jesus Christ. Mtu aseme hallelujah. Watu wanahangaika bure because devil alifunga mioyo yao, wakashindwa the secret of the Bible. Siri kubwa. Not kuamua hii sadaka atawaambia mtoe hapa, hiyo ni is a normal, hiyo ni normal sacrifice. Hiyo ni ya kawaida. Tukikutana tuanguse makumi yetu hapa, ma 20, mamia, ma 50. Sacrifice ni ile mtu yeye mwenyewe anafikiria, anasema leo naenda kuomba, nataka nibaki leo kwa madhabahu, je, siondoki hapo. Unachinja ng'ombe, unachinja mbuzi, unachinja ng'ombe, unachinja ng'ombe 10, unachinja ng'ombe 20. That is the power now of sacrifices. Watu wa Mungu kama wale hawajitolei, na kama kuna mtu hapa anaungana na kusimu, anaelewa anasema nini. Huyo hao ndio wanajua kuliko sisi. Ndio Biblia inasema watu wa nuru wameshindwa hekima na watu wa giza. Maana watu wa giza wanajua kuchinjia miungu yao, wanachinja na hawana chinjisho wakichinja, maana wanabaki kwa shetani. Yeye akienda kwa kazi, his spirit is there, anajifanya hata paka, anaingia kwako akiwa paka. Anajifanya umbwa, anaingia kwako akiwa umbwa. Anajifanya kuwa yeye ni mdudu, anaingia kwako akiwa mdudu. Anajifanya kuwa nyoka na anajigeuza, na yeye anakuwa nyoka na anaingia kwako. Na unafikiri ni nyoka ya kawaida, hiyo ni mtu. Na ukiua umeua mtoto wako. Unasema wewe. Na wewe unafikiri huyo mtu ni hatari hivyo. Alienda akachukua picha yake kwa shetani, akawacha vitu vyake, ndio watu wanaenda kwa shetani. Damu inatolewa, yeye anatolewa damu. Na yeye anapatiwa damu nyingine anakunywa. Ile damu inabaki na shetani, wanabangishana. Na anatoa sacrifice zake za kuonyesha hayo, anathibitisha. Sasa akienda picha yake inaonekana hapo kwa shetani. Picha yake, kwa ile sacrifice yake, picha yake inaonekana hapo. So unapotoa na wewe sacrifice yako kwa Mungu, iwe inakubalika, picha yako inaonekana mbele za Mungu. Sasa nini inaangalia picha yako? Picha yako haionekani. Wewe ukiangalia kwa Mungu, when you are praying, God loves the sacrifices. Anaangalia picha yako inakosekana. When you give something good mbele za Mungu, sacrifice inakubalika. Mungu akisikia sauti hapa duniani, anaangalia picha. If there is no picha, kama hakuna picha, wewe you are nothing mbele za Mungu. Kwa sababu wewe huonekani. You are worshiping empty. Na Mungu haangalii. God is spirit. God is spirit. You should be turning into spirit. How can I? Natamuntu ombotani. Natamani ombotani into spirit. How man can turn into spirit? Ni aje mtu anaweza geuka awe spirit? It is through things, acts of faith. Man can turn into spirit through acts of faith. So when man is turning into spirit, the man is left there. Happen when he sacrifices. Mbele za Bwana, alipotoa sadaka zake mbele za Bwana, he turned into spirit. Sasa alipokufa bado matoleo yake yanaongea. Abeli anaongea, Abeli anaongea. Na alikufa lakini yeye anaongea, anaongea, anaongea. Why he is speaking by right now? It is things Indeed, yale mambo alifanya ndio yaliturn into spirit. Kanisa nayo ijui, wewe ni kufungwa, ulifungwa na pesa zako zikafungwa. You cannot do, huwezi fanya kitu cha maana, maana pesa zako zilisuguliwa na ukanyimwa kujua siri, the very big secret. Mtu asema haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Unashindwa kujua the very big secret. Ile inakaa. Mtu anaenda anakaa, anakaa, ndio unasikia hata Nairobi wanaenda. Anasema Mungu ameniambia nikupatie gari. Shika funguo na gari, anawacha na anaenda. Na si gari ya pesa kidogo, 20,000. V8 ya 12,000 mpya. Na anaambiwa chukua 20 kama 22 million. 22 million. Ni mtu anawacha funguo na anaenda. Na anaenda, anapanda matatu na anaenda. That is a sacrifice. Huyo mtu hata akienda wapi unafikiri kuna tajirika? Hapa area in our locality, area ya Meru ndio kumekuwa na maskini wengi. In our locality because they never know the very big secret because of the familiarity. Sema familiarity. Familiarity imefanya watu wawe maskini. Najua huyu, ninajua huyu, na huyu akifanya anaanza kukritisiwa, wanaanza kumpiga, wacha tuone mahali kataenda, kalifanya, kaliroga na kapata pata huyo, huyu aliroga. Sasa it is upon you, ni shida yako hiyo. If you do something, if you please God, God will bless you. If I will please God, God will bless me. Kama utafurahisha Mungu, Mungu atanibariki. Kama utafurahisha Mungu, Mungu atakubariki. So ndio Mungu anasema when you are giving, give something that can please him. Ile inaweza kumbariki na hata avute. Roma, Bible inasema avute hiyo hela ya hiyo kitu umetoa hela, kitu ambacho kiko na mnyingo, hela. Yaani kinanuka. Roma, yaani kitu inatoa hela mzuri kubalisia. Ndio mketi. Keti wewe.
And until we get there, we will not know what we are, sorry. And until we get there,
Until mpaka tufike huko, we will not know.
we will not know what we are to use to worship the Lord.
He said what we are to use to worship the Lord. Nisikizeni. Hatujui mpaka tufike mbinguni ni nini tutatumia kumwabudu Bwana. Saitani kama hutaleta pesa yetu, hatujui ni nini tutakayetumia kumwabudu Bwana mpaka tufike mbinguni, mpaka niondoke duniani hii, sijui nitatumia nini. Kama utachukua mali yangu ubaki nayo, nikae bila mali mimi, sijui nitatumia nini kumwabudu Bwana. Kwa hivyo the things we have, it is to use it to worship the Lord your God. Because when you use it, your picture itabaki pale. It is to patrol your, yaani kutoa picha yako na unawasha hapo. Mtu asema hallelujah. Are you getting point? I assure you. I assure you. Let me assure you. Sahi, I'm planning. I personally, I am planning. And I know what I'm planning right now. Sitaki kuexpose hapa. Na nilisema kwa ile kanisa ya Maua, lakini sitaki kusema hata wajue. It's because of familiarity. Sitaki. Na mnaweza ona hata kwa TV, mnaweza ona hata wapi chenye nitafanya. I will tell you the truth. Nyinyi hamjui siri ya Mungu. Wala wamejua hiyo, hawang'ang'ani. Soma. Thank you, have a seat. I tell you the truth. If you know that secret, hata hawezi danganywa vitu vyako na nani. Mimi huwa nasema kama kuna, mimi huwa nasema na hata watu wanasikia, kama kuna mtu anaweza sema anaweza danganya mimi, asimame asidanganye mimi kama anaweza. Kama anaweza, because whatever I have belongs to God and you cannot rob God. Huwezi iba Mungu mali yake. Kesho anachukua pumzi yake. God is the air you are breathing. So that's why Christians, sitaki kuhubiri watu wa maskini na kuhubiri kila mwaka na kuhubiri kila mwaka. Mimi nikifanya hata kajambo kidogo, kuna watu wa nje wanasema huyu anaibia Wakristo, angalia Wakristo wake vile wako. Kwa nini wewe haufanikiwi? Why? Because you don't know the secret of the Lord. Haujui siri, haujui siri. The secret. Watu wakuwa maskini ndio hata wanatoa sadaka ndogo, 100, shilingi 10, shilingi 5. Hata sadaka itolewa hata saa hii utakuta shilingi 10, utakuta shilingi 5, utakuta 50, ma 50. Wale wako na ability ni wanatoa 50, ability ya 50. Sasa unaona hawa Wakristo, what kind of hero? Hiyo ni msaada gani? It is because of poverty. Si ati wanakataa, it is because of poverty. Why are we poor? Kwa nini tuwe maskini? And God is the blesser. Why can't you ask yourself? Kwa nini ujiulize? Sisi tuwe maskini kwa nini? And God is the blesser. God is the blesser.
Kwani amegeuka? Sema no. Sema no. Hey. Undu watire ndebe Mungu tumeracia umasikini bote mwana milele na milele. Uwe ni amen ni? Siwezi pata umasikini. Na every great things I'm planning for it. Ile kitu kikubwa ndio nafikiria saa hii. Saa hii. Mtu aseme haleluya. Ninangoja hata nyumba imalize kazi. Hii. Hii ndio nataka tuunde, ikiisha mtaona sasa. Maana siwezi kufanya kitu hii nyumba ikiwa hapa. Kuna mtu niliambia hata nikinunua gari kubwa nitapaki wapi? Na hata nikipaki niambiwa nimlete gari ya milioni 20, hii nyumba inahitaji pesa na hata ya haita ni aibu kubwa, aibu kubwa. Hata siombi Mungu anipatie gari. Nakaa tu nitaomba hayo hii nyumba ikimaliza kazi. Nawaambia ukweli. God is the blesser. He is the blesser. Mnajifungia hanga, maana mnawacha hanga inashughuliwa. Hakuna kitu kama uchawi. Uchawi ni kitu dogo mno. Hebu mtu ajiroga, kama ukiroga mimi ukifanikiwa, hauwezi fanikiwa hata kidogo, because God is with me 24/7. He is with me 24/7. Wangapi wamejaribu hapa na kutumwa na shetani hata kwa nyumba hii ili waniue, na hawawezi, hawawezi. Saa hii wakiingia hapa wananyongwa usiku. Hata kama kuna ile hapa saa hii atanyongwa usiku huu kwa sababu Mungu ako hapa. Mtu aseme haleluya. Atanyongwa usiku huu, atanyongwa na hiyo mapepo yake yatamnyonga usiku huu. Usiku huu nawaambia yule ako hapa anaketi hapa saa hii atanyongwa. Maana ulienda wapi? This is the wrong place. This place belongs to Jesus. Belong to Jesus. And he is my protector. Mtu aseme haleluya. And also he is your protector. Mtu aseme haleluya. Not me only. He is also your protector. You must be very keen and careful when you are doing things. You must do things spiritually. You must be turning your things into spirit. God is not like a man. God is spirit. God is Mungu ni roho. Na unapomwabudu, mwabudu kwa roho na kweli. How can I worship God with the spirit and the truth? How? How? Praise be to God. Nawezaje? Because you have flesh, you must be very keen and careful. Sisi hatupaswi kuomba kwa, you must be turning your prayer. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Ndio Mungu alipea Ibrahimu macho miaka 25 akimwangalia hivi. Mungu nipe mtoto, usiuliniita. Ukaniambia watoto wangu kama nyota ya sabari, lini utanipea? Mungu akamwambia, wewe, hebu enda fanya hivi na hivi na hivi. Na ndio niliwaambia sala ile kwa revival. Akamtumia hata malaika wakiwa watu. Ndio na wao awapembeleze na watendee mema. Kwa sababu things, if you want to see things physical, you must do physical to turn that physical, yani that spirit to be physical. God is spirit and you must be turning things of spirit to be physical. Si kama umeelewa hiyo Kiingereza nimeongea? Ni lazima ujifunze kuogeuza mambo ya rohoni yawe yanaonekana na macho. Huwezi ona Mungu ni roho. Sasa unaongea na roho na wewe unaongea na roho hivyo tu. It is thing of spirit through faith. We do acts of faith to turn things of spirit to be physical. Semeni haleluya. Aki nikipata watu hapa tutainua hii tauni. Na tauni hii naomba iinuke kwenye Kristo. Mwaka huu. Mwaka huu. Hii ndio mwaka kwetu wa watu sisi kuitwa maskini. Umasikini bye, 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 umasikini bye, bye, bye. Na hiyo ni lazima. It is ni lazima. If not you, I'm here. Are we together? Are we together? Yes. I'm telling you the truth. Kuomba Mungu mwaka na mwingine na mwingine, kwani yeye asikii? Yeye haoni? Yeye ako mbali? He is here right now as you talk. You don't know how to pray. How you kuomba? Because you are praying with all the mouth. Kingdom of God is not kingdom of matter of thought. It is the kingdom of action. Kama hutendi matendo, uyageuza yaonekane, na wewe unaomba tu, unakasirikia hata Mungu kukasirika. Na hata ukitaka chukua kama ujinyonge. Na atabaki kuwa Mungu because you pray and you don't know how to pray. Unaomba na huyu kuomba. God is there. Ndio unasikia watu wanasema ati hapa in our locality. Wanasema hiyo ni nchini, hiyo ni nchini, hiyo ni nini, hiyo ni hakuna vitu kama hiyo.
Nchini ni mahangaiko. Sisi tutalala na amani, tuamka na amani, tutatembea na amani, tutatembea hata kwa barabara na amani. Nyuso zetu hazina hata haina mitaro mitaro ile ya kusema hii mtu amekona mapepo. Hakuna. Tunaishi na amani. Tunaishi na amani. Na amani. Tukilala tunaamka. Asubuhi tunaamka. Tunalala. Sasa hivi nikienda nyumbani nalala kama mtoto. Kesho kwanza nitaamka saa 5. Nani ananisumbua? Sihangaiki mimi, nihangaike kwa nini? Na wewe usihangaike. Mtu aseme haleluya. Nihangaike kwa nini? Nimebarikiwa hata nikiwa nalala. Blessing is coming. Saa hii nikiwa nalala, blessing is coming. Sasa watu wa Mungu kama hawajui siri za Mungu, unaomba mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka. Sasa okay, wewe hii vitu vya dunia hii, you live. Yesu alisema nini? Yesu akasema, watu nawaambia hivi, tumieni hiyo vitu mko navyo ili mjipe utajiri ambao hawaishi milele milele. Nyinyi ni wajinga kiasi, Yesu akasema hivyo. Nyinyi ni wajinga kiasi gani mnashindwa na watu wa dunia hii na hekima? Mnashindwa na watu wa dunia hii na hekima. Wao kwa saitani yao wanatumia vitu vyao kuishi na saitani, na saitani awafanikishe. Lakini nyinyi kwa Mungu wenu hamtumii vitu vyenu kufanikiwa na Mungu wenu, na Mungu ndiye mwenye mali. Give and take, give and take. It is kingdom of give and take. Give and take. Na yule aliye na nguvu ndiye atakayechukua. That is. Unakaa na mali yako, kufa nayo. Unakaa na vitu vyako, kufa naye. Mpaka wewe wa kaburi. Kuna mzee alikufa na ugonjwa, na hata miti alikuwa ananunua pesa mingi, na anakufa na ugonjwa, na anaogopa kugusa mti. Hiyo ikikatwa atakufa. Wakati ilikataa kukatwa na yeye akakufa na ugonjwa. Kufa na mbinguni, na ukienda mbinguni utaenda motoni. Kwa sababu hii dunia hii aliwacha ikauza pesa ndogo sana watoto wake na wakunywa pombe. Because he is not wise. Things of this world, it is you must use it to build yourself. Say amen. Amen. Say amen. Amen. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya.
Haleluya.
Ninaweza furahi aje nikihubiri matajiri. Nyinyi wote kuwa mmepaki parking na demand parking. Hapa hakuna parking nzuri. Mtasababisha hawa watu wote. Tutambomoa wa plot yote. Sawasawishi waondoke, waondoke, waondoke mpate parking. Sasa nyinyi kama nyinyi ni maskini, hata Mungu anapeana ya nini? Kwani Mungu awapatie maploti iende wapi? Iende wapi kupaki nini? Sasa gari iko pale, iko gari ngapi pale? Iko gari moja yangu, ya daktari iko hapo, ya Richard iko hapo, ya Maximus sijui kama imepakiwa hapo, si gari nne iko hapo. Hata kiwanja haijajaa. Hata kama uko na lori kuja upaki hapo tuone kama itajaa. Sasa Mungu ana where there is a demand, there is a supply. Yes. If there is no demand, there is no supply. Usiulize kwa nini Mungu atupatii kiwanja kubwa kupaki nini? Ndiri yenu. Ibo ta kimurara hapana. Ina mia ndiri murara ikagonge kiwanja. Hapa kuna hitaji kupakiwa magari. Na nyinyi hamjapata. Kwa nini? God is the, I'm telling you the truth. Ondoka kwa hiyo village hiyo unakaa kama hata kama unalala kwa village. Sasa hivi nalala Maua, lakini mimi siko Maua, ni mwili nalala Maua. Ni mwili nalala wapi? Maua. Ni mwili tu ndio nalalisha hapo, lakini mimi siko hapo. Na wewe kwa kijiji unalala, wewe ondoa mawazo yako hapo. Wewe mwili ulale hapo, lakini mawazo yako sio wapi? Hapo. Angalia mbele. Hakuna kitu kubwa dunia hii na hakuna kitu hatuwezi fanya. Mtu aseme haleluya. Saa hii ukitaka kujitolea, hata kesho usalimia rais utamsalimia. Mchipi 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 na ingia ndani. Lakini watu maana anajidharau, anajiona na anafai, autende tendo lolote lile la kukuinua, huwezi inuka. Kama unataka kuinuka utainuka. Na uacha watu wakiongea hapo. Dunia hii kama unataka kuinuka usiwahi jidharau. Sema ninaweza. Sema ninaweza. Na shinga mdomo. You must wake up and work. Na mambo yakija unapambana nayo. Mtu asema haleluya. Hakuna shida inaweza kuja nikose kupambana nayo. Hata kama kunayo kuja saa hii nipambane nayo. Na siogopi. I know whom I'm believing is the great, great, great God. Sema haleluya. Usiogope. God is with you. And the Bible says, I will go ahead of you and I will level all mountains ahead of you. Mtu asema haleluya. Say I overcame.
I overcame.
See overcome. I overcame.
I overcame.
Say I Overcame.
I overcame.
Ulishinda. Sio leo ulishinda. Ni kwa vile uyajua umeshinda. Winner, winner. Winner, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner.
Together you are forever winner.
You are the winner.
Amen.
I say you are the winner.
Amen.
I say you are the winner.
Amen.
Usikubali. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Hautabaki. Sema hautabaki.
Sitabaki.
Sema shetani hutabaki na vitu vyako.
Shetani hutabaki na vitu vyangu.
You must. Say you must.
You must.
Say you must.
You must.
Yaani sema ni lazima.
Ni lazima.
Na mix Kiingereza na Kiswahili maana mara nyingine Kiswahili inapotea. Sema ni lazima.
Ni lazima.
Niende na vitu vyangu. Ndio nitakayetumia. Ndio vitu vyangu nitavitumia kumwabudu Mungu.
Vitu vyangu nitavitumia kumwabudu Mungu.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Yes. Kwa nini? We are blessed. I say we are blessed.
Amen.
I say we are blessed.
Amen.
I say we are blessed.
Amen.
Tumebarikiwa. Ndio vile hatujui tumebarikiwa. Na hata sisi tunaangalia mambo, hata mtu anakaa kwake mwaka unaisha, mwaka mwingine unaisha, yeye hawahi tena tendo la kukumbuka milele. Yaani kitu ukumbuke. Yaani unakumbuka hiyo kitu ndio sasa hiyo sadaka. Ile kitu unakaa unakumbuka, hiyo ndio sasa inaitwa sacrifice. Ukikaa unakumbuka hiyo mtu, hiyo kitu ilichukua picha yako. Picha yako. Wewe uyachukuliwa picha ikae mbinguni. Ukiomba hakuna kitu Mungu anaangalia, maana hujawahi fanya kitu ambao inachukua picha yako. Hata ukienda nyumbani picha yako iko hapa. Hata ukienda nyumbani picha yako iko mbinguni. Hata ukiongea sauti yako inajulikana mbinguni. Huyo ni nani? Picha yako inatokelezea. Haleluya, rabashaka ya rabasa. Huyo ni Silas. Mungu aniita apostle, huyo ni Silas. Ni mtoto yetu ndio huyo. Mtu asema haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuita na jina lako.
Langu.
Na haiti mtu majina mawili. Anakuita jina moja. Ne Mungu aweta awe. Weta ao wa Julia. Wishi ni Mungu aweta kana ni wa Julia. Ile watu waichi. Ile Mungu aweta. Era common ile Mungu aweta na ta antu majina wele ile mo. Aile wo ba yeli wo lubo. Le wo le chongo la ke me. Le chongo la ke me ru to Silas Murungi. Te bo. Ya ke me yo le to de mo ana le. Ra ya ke ya koma yo le bi ya. Ya ni de mara wana chobi na ule. Wewe ndo nyanjo bwana. Uko kwa na ali. Leo nimeokoka. Mtu aseme haleluya. Ungesema sana mimi zamani ningemkata mbaya sana. Lakini siku hizi nimeokoka. Siwezi leva hiyo. Nahubiria watu kama hawa. Hata kule maua nawaambia msinione hapa. Sasa ulete kisaa hapa kwa kanisa mimi. Msinione hapa. Usinione hapa uniletee madharau. Uone mimi hata hiyo pombe nakunywa hata mimi nilikuwa nakunywa. Kama unakunywa hiyo ya kutengeneza na mama huko nilikuwa nakunywa. Kama unakunywa bangi nilikuwa nakunywa. Sasa hiyo nimepita hata mimi. Sasa ukiletea mimi washimu na sisi unasema nini? Mimi sileta hiyo. Mtu asema haleluya. Kwa sababu mimi napita hapo na siwezi nikawadharau maana nimepitia hapo. Ndio naona siwezi dharau maskini, siwezi dharau walevi, nimelala chini, nimekaa hata bila nguo, nimetembea bila viatu, nimekaa maisha gumu yote. Sasa siwezi dharau mtu. Ndio naona kila mtu ni marafiki zangu, hata wale hawana na watoto, watu wazima, siwezi kawadharau. Nimelala chini. Mimi ndio mtu nilikuwa naelewa mtu akiwa ukiwa unalala chini hapa usiku, mtu atokelezee pale tamani utasikia kwa miguu. Dunia ndio nitakuja kujua iko na maji chini. Hii ni shimo hii. Iko kuna shimo hapa. Ndio mtu ikanyangia pale unaweza sikia. Maana nilikuwa nalala chini. Mtu akipita nasikia. Oh, hiyo. Mtu asema haleluya. Oh, yajua hiyo. Oh, yui. Hapa dunia yote iko na maji. Tuko juu ya mchanga, lakini maana ukilala chini, mtu akitokelezea utasikia. Mtu asema haleluya. Na saa hii gari inapita hatuwezi sikia. Au uende ulale usiku usikie. Ende ulale kando ya barabara usikie usiku. Mtu asema haleluya. Thank you. God bless you. Devil is a liar. Tusimame sote, saa zimeenda. Na Mungu wetu awabariki. Viewers, God bless you. Usikubali. Usikubali kunyimwa na shetani, akunyime mali yako, akunyime sadaka. Shetani anaogopa hiyo sacrifices. Na hiyo anaogopa ndio unapaswa kufanya. Viewers all over the world, God bless you in the name of Jesus. Let me pray for you. Heavenly Father, I pray for the viewers. In the name of the Father, Son, And the Holy Spirit. I speak blessings of God to be with you in the name of Jesus. Na tangaza dakika hii, yule amekusika kuachilie dakika hii in the name of Jesus. I set you free and I set your life free right now in the name of Jesus. Mtu aseme amen.
Amen.
Thank you. Our viewers. God bless you, viewers.